Mchezo ambao kama mara ya kwanza tulidiscuss uwanja wa Azam Complex. Tulisema ule uwanja wa Azam Complex kuna mambo fulani fulani sitofahamu Azam FC wanatufanyia kule. Kwa hiyo hata kuhama ule uwanja, Gamondi ndio alitoa shauri kwamba uwanja huo wa Azam Complex sio, hameni uwanja, tafuteni uwanja mwingine. Ndio viongozi wakafanyia yale maneno ya Gamondi, mwisho wa siku akaja kwenye uwanja huu. Hebu kwanza viongozi kuelekea dirisha hili dogo. Hebu kwanza tuangalie kwenye mechi hizi tatu kabla tujakata mzunguko wa kwanza. Tuangalie mechi zile tatu ambazo zimebaki. Naona hapa kuna mechi ambayo ya Mashujaa mkopesha vyombo leo Jumapili tutacheza dhidi ya Tanzania Prisons, alafu tutasafiri tunaenda Dodoma, tukirudi tunaanza mzunguko, tunaanza na Fountain Gate, alafu kuna wale nani wale Kagera Sukari, mzunguko wa pili unakwenda kwanza. Tuangalie kwanza kwenye mechi hizi, kwenye dirisha dogo si la kukurupuka, na ndio maana sisi kwanza ukisema usajili kwa mihemko baadaye utakuja kujutia. Wachezaji hawa hawa ndio walioipambania ubingwa mara tatu mfululizo, hawa hawa, hakuna hata ongezeka, hakuna hata pungua. Hata ligi za zile za mwanzo mwanzo za ligi ya mabingwa, kwenye mechi ambayo tumecheza nani alomaga kwao kule, tukachezaga Benja nani ilikuwaga Chamanze, mechi ya kwanza tukashinda 4, mechi ya pili tukashinda 6, tukaenda kwa mfuata CBE tukashinda 1, tuliporudi hapa tukamvusha maji, tukaenda Zanzibar tukamgonga goli ngapi? 7 kule. Ni wachezaji hawa hawa, hakuna alopungua, hakuna alozidi. Kwa kwenye dirisha dogo hili tusisajili kwa mihemko eti kwa sababu fulani anashinda. Angalia kwanza jinsi anavyoshinda, magoli ya uhalali ama sio ya uhalali. Sisi Yanga, wao watoto wa sababu fulani kasema hivi, ama tusisajili kwa sababu eti fulani kasajili. Why? Sisi Yanga mabingwa watetezi, wao watoto wa Mudi wapo nafasi ya pili. Kwa hiyo tusisajili kwa mihemko. Hayo ndiyo maoni yangu. Lakini kuelekea mchezo huu saa 10 mpaka saa 12, nina imani kubwa hatutopitia tena tanuri la moto. Leo ni mwendo wa furaha, mwendo tabasamu, kanyaga twende, gusa tuachie, twende tukachukua pointi 3 tuchungulie ubingwa huu hapa. Mchezo ambao kama mara ya kwanza tulidiscuss uwanja wa Azam Complex. Tulisema ule uwanja wa Azam Complex kuna mambo fulani fulani sitofahamu Azam FC wanatufanyia kule. Kwa hiyo hata kuhama ule uwanja, Gamondi ndio alitoa shauri kwamba uwanja huo wa Azam Complex sio, hameni uwanja, tafuteni uwanja mwingine. Ndio viongozi wakafanyia yale maneno ya Gamondi, mwisho wa siku akaja kwenye uwanja huu. Hebu kwanza viongozi kuelekea dirisha hili dogo. Hebu kwanza tuangalie kwenye mechi hizi tatu kabla tujakata mzunguko wa kwanza. Tuangalie mechi zile tatu ambazo zimebaki. Naona hapa kuna mechi ambayo ya Mashujaa mkopesha vyombo leo Jumapili tutacheza dhidi ya Tanzania Prisons, alafu tutasafiri tunaenda Dodoma, tukirudi tunaanza mzunguko, tunaanza na Fountain Gate, alafu kuna wale nani wale Kagera Sukari, mzunguko wa pili unakwenda kwanza. Tuangalie kwanza kwenye mechi hizi, kwenye dirisha dogo si la kukurupuka, na ndio maana sisi kwanza ukisema usajili kwa mihemko baadaye utakuja kujutia. Wachezaji hawa hawa ndio walioipambania ubingwa mara tatu mfululizo, hawa hawa, hakuna hata ongezeka, hakuna hata pungua. Hata ligi za zile za mwanzo mwanzo za ligi ya mabingwa, kwenye mechi ambayo tumecheza nani alomaga kwao kule, tukachezaga Benja nani ilikuwaga Chamanze, mechi ya kwanza tukashinda 4, mechi ya pili tukashinda 6, tukaenda kwa mfuata CBE tukashinda 1, tuliporudi hapa tukamvusha maji, tukaenda Zanzibar tukamgonga goli ngapi? 7 kule. Ni wachezaji hawa hawa, hakuna alopungua, hakuna alozidi. Kwa kwenye dirisha dogo hili tusisajili kwa mihemko eti kwa sababu fulani anashinda. Angalia kwanza jinsi anavyoshinda, magoli ya uhalali ama sio ya uhalali. Sisi Yanga, wao watoto wa sababu fulani kasema hivi, ama tusisajili kwa sababu eti fulani kasajili. Why? Sisi Yanga mabingwa watetezi, wao watoto wa Mudi wapo nafasi ya pili. Kwa hiyo tusisajili kwa mihemko. Hayo ndiyo maoni yangu. Lakini kuelekea mchezo huu saa 10 mpaka saa 12, nina imani kubwa hatutopitia tena tanuri la moto. Leo ni mwendo wa furaha, mwendo tabasamu, kanyaga twende, gusa tuachie, twende tukachukua pointi 3 tuchungulie ubingwa huu hapa. Mchezo ambao kama mara ya kwanza tulidiscuss uwanja wa Azam Complex. Tulisema ule uwanja wa Azam Complex kuna mambo fulani fulani sitofahamu Azam FC wanatufanyia kule. Kwa hiyo hata kuhama ule uwanja, Gamondi ndio alitoa shauri kwamba uwanja huo wa Azam Complex sio, hameni uwanja, tafuteni uwanja mwingine. Ndio viongozi wakafanyia yale maneno ya Gamondi, mwisho wa siku akaja kwenye uwanja huu. Hebu kwanza viongozi kuelekea dirisha hili dogo. Hebu kwanza tuangalie kwenye mechi hizi tatu kabla tujakata mzunguko wa kwanza. Tuangalie mechi zile tatu ambazo zimebaki. Naona hapa kuna mechi ambayo ya Mashujaa mkopesha vyombo leo Jumapili tutacheza dhidi ya Tanzania Prisons, alafu tutasafiri tunaenda Dodoma, tukirudi tunaanza mzunguko, tunaanza na Fountain Gate, alafu kuna wale nani wale Kagera Sukari, mzunguko wa pili unakwenda kwanza. Tuangalie kwanza kwenye mechi hizi, kwenye dirisha dogo si la kukurupuka, na ndio maana sisi kwanza ukisema usajili kwa mihemko baadaye utakuja kujutia. Wachezaji hawa hawa ndio walioipambania Ubingwa mara tatu mfululizo hao hao, hakuna tolo ongezeka, hakuna tolo pungua. Hata ligi za zile za mwanzo mwanzo za ligi ya mabingwa, kwenye mechi ambayo tumecheza nani alomaga kwao kule, tukachezaga Benja nani ilikuwaga Chamanze. Mechi ya kwanza tukashinda 4, mechi ya pili tukashinda 6, tukaenda kwa mfuata CBE tukashinda 1, tuliporudi hapa tukamvusha maji, tukaenda Zanzibar tukamgonga goli ngapi? 7 kule. Ni wachezaji hawa hawa, hakuna alopungua, hakuna alozidi. Kwa kwenye dirisha dogo hili tusisajili kwa mihemko eti kwa sababu fulani anashinda. Angalia kwanza jinsi anavyoshinda, magoli ya uhalali ama sio ya uhalali. Sisi Yanga wao watoto wa sababu fulani kasema hivi ama tusisajili kwa sababu eti fulani kasajili. Why? Sisi Yanga mabingwa watetezi, wao watoto wa Mudi wapo nafasi ya pili. Kwa hiyo tusisajili kwa mihemko. Hayo ndiyo maoni yangu. Lakini kuelekea mchezo huu saa 10 mpaka saa 12 nina imani kubwa hatutopitia tena tanuri la moto. Leo ni mwendo wa furaha, mwendo tabasamu, kanyaga twende, gusa tuachie, twende tukachukua pointi 3 tuchungulie ubingwa huu hapa. Mchezo ambao kama mara ya kwanza tulidiscuss uwanja wa Azam Complex. Tulisema ule uwanja wa Azam Complex kuna mambo fulani fulani sitofahamu Azam FC wanatufanyia kule. Kwa hiyo hata kuhama ule uwanja, Gamondi ndio alitoa shauri kwamba uwanja huo wa Azam Complex sio, hameni uwanja, tafuteni uwanja mwingine. Ndio viongozi wakafanyia yale maneno ya Gamondi, mwisho wa siku akaja kwenye uwanja huu. Hebu kwanza viongozi kuelekea dirisha hili dogo, hebu kwanza tuangalie kwenye mechi hizi tatu kabla tujakata mzunguko wa kwanza. Tuangalie mechi zile tatu ambazo zimebaki. Naona hapa kuna mechi ambayo ya Mashujaa mkopesha vyombo leo Jumapili tutacheza dhidi ya Tanzania Prisons, alafu tutasafiri tunaenda Dodoma, tukirudi tunaanza mchezo wetu, tunaanza na Fountain Gate, alafu kuna wale nani wale Kagera Sukari, mzunguko wa pili unakwenda kwanza. Tuangalie kwanza kwenye mechi hizi, kwenye dirisha dogo si la kukurupuka, na ndio maana sisi kwanza ukisema usajili kwa mihemko baadaye utakuja kujutia. Wachezaji hawa hawa ndio walioipambania ubingwa mara tatu mfululizo hao hao, hakuna tolo ongezeka, hakuna tolo pungua. Hata ligi za zile za mwanzo mwanzo za ligi ya mabingwa, kwenye mechi ambayo tumecheza nani alomaga kwao kule, tukachezaga Benja nani ilikuwaga Chamanze. Mechi ya kwanza tukashinda 4, mechi ya pili tukashinda 6, tukaenda kwa mfuata CBE tukashinda 1, tuliporudi hapa tukamvusha maji, tukaenda Zanzibar tukamgonga goli ngapi? 7 kule. Ni wachezaji hawa hawa, hakuna alopungua, hakuna alozidi. Kwa kwenye dirisha dogo hili tusisajili kwa mihemko eti kwa sababu fulani anashinda. Angalia kwanza jinsi anavyoshinda, magoli ya uhalali ama sio ya uhalali. Sisi Yanga wao watoto wa sababu fulani kasema hivi ama tusisajili kwa sababu eti fulani kasajili. Why? Sisi Yanga mabingwa watetezi, wao watoto wa Mudi wapo nafasi ya pili. Kwa hiyo tusisajili kwa mihemko. Hayo ndiyo maoni yangu. Lakini kuelekea mchezo huu saa 10 mpaka saa 12 nina imani kubwa hatutopitia tena tanuri la moto. Leo ni mwendo wa furaha, mwendo tabasamu, kanyaga twende, gusa tuachie, twende tukachukua pointi 3 tuchungulie ubingwa huu hapa. Sababu fulani kasema hivi ama tusisajili kwa sababu eti fulani kasajili. Why? Sisi Yanga mabingwa watetezi, wao watoto wa Mudi wapo nafasi ya pili. Kwa hiyo tusisajili kwa mihemko. Hayo ndiyo maoni yangu. Lakini kuelekea mchezo huu saa 10 mpaka saa 12 nina imani kubwa hatutopitia tena tanuri la moto. Leo ni mwendo wa furaha, mwendo tabasamu, kanyaga twende, gusa tuachie, twende tukachukua pointi 3 tuchungulie ubingwa huu hapa.